Sio mengi, acha tu niende.
Ngoma. Tulia hivyo hivyo.
Pole sana.
Asante.
Okay, simu iko wapi? Ndio hii simu yenye nani message?
Ndio hiyo simu yenyewe.
Hebu nifungulie nione hapa. Aha. Hapa safi. Nisubirini mara moja nakuja. Kaeni tu hapo.
Haya.
Haya.
Unakaa tunashangaa pingu ngwa ndani.
Dosari. Dosari.
Shida sio elimu Nei. Yaani ninachowaza kuwa mbali na Ngoma, hicho ndio kinachonichanganya kichwa.
Kwa kweli nimeamini yule msanii alisema kwamba elimu na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Kwani Ngoma anakupa nini cha ziada ambacho kinazidi elimu yako? Huoni kama elimu ni ufunguo wa maisha yako ya baadaye?
Yaani sema naye hujui raha anazonipa Ngoma. Na hujui raha ya mapenzi, ila ukijua na siku ukionja ndo utajua mimi ninachotesekea nini.
We Neema, mbona uko hivyo? Tatizo nini?
Tatizo Ngoma, mama mdogo.
Kwani huyo Ngoma akafanyaje?
Okay. Haya. Simu yenu hii hapa.
Tumechukua hiyo message na namba pia hiyo. Kwa hiyo kila jambo litakuwa safi tu.
Sawa.
Haya, karibuni tena.
Ah, shukrani.
Haya.
Lakini kesi si imeisha? Tungeacha.
Kesi bado haijaisha. Kesi haijaisha, tuachie sisi. Mambo yatakuwa vizuri.
Haina shida.
Sawa? Haya. Poa poa.
Mama mdogo, Sandra si ameamua kuachana na Ngoma. Sasa iwe isiwe, lazima nitoke kimahusiano ya kimapenzi na Ngoma.
Kwani huyo Ngoma ana nini? Maana kila mtu Ngoma Ngoma.
Afande Ejo. Nimekuja niko resi sana. Sasa unakumbuka ile kesi ya yule binti Emo?
Emo.
Yule ambaye nilimwachia kwa dhamana.
Ah, okay.
Yes. Sasa nilimwambia leo aje kuripoti. Kwa hiyo atakuja. Sasa kwa sababu mimi niko spidi sana, akija mwambie yuko huru.
Yaani upelelezi umekamilika, kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kipo sawa kwa upande wake. Tumechunguza na tumejiridhisha kabisa kwamba hana hatia. Lakini usisahau kitu kimoja, mwambie kwamba tutamhitaji endapo tunaona mambo mengine hayaendi vizuri.
Sawa afande, nimekuelewa.
Basi poa. Haya, poa.
Afande, chai mimi sielewi mwenzio.
Niambie. Sijali. Nenda tu kwa mama pale ukaweka mambo vizuri, mimi jioni nikija naweka sawa.
Sawa afande.
Wewe mwambie mimi nabazana naye.
Kazi njema.
Poa poa.
Emo, kuanzia sasa upo huru, lakini
Dada subiri. Habari yako?
Safi.
Wewe ndio Salma?
Ndo mimi.
Unamfahamu Lameki?
Lameki?
Lameki huyu aliyekuletea simu juzi.
Ndiyo namfahamu.
Naitwa Afande Lucas. Simu uliochukua juzi ni simu ya wizi. Hivyo uko chini ya ulinzi, twende kituoni.
Simu ya wizi?
wakati wowote na muda wowote jeshi la polisi litakapokuhitaji, tunaomba utoe ushirikiano wako.
Sawa afande, hakuna tatizo.
Nadhani mmenielewa.
Bila shaka afande, mimi kama kakake Emo niko tayari muda na wakati wowote kutoa ushirikiano pale nitakapohitajika. Pia familia yetu iko tayari kutoa ushirikiano muda na wakati wote pale ambapo itahitajika pia.
Sawa. Naomba usaini hapa. Na wewe pia saini hapa.
Aya, afande, tunashukuru. Asante.
Asante afande.
Lameck yuko kituoni sasa hivi na ameniambia simu ameleta kwako, ile simu ni ya wizi.
Simu ndiyo ninayo, lakini sasa alikuja akaomba nimpe mkate aache simu bondi.
Dada, taarifa zako zote ninazo, twende kituoni. Hayo maelezo unayoyatoa utatoa kituoni.
Hapana afande, hapana afande, simu naomba nikupe, alafu nikupe tu pesa kidogo.
Sijakuelewa. Unatoa rushwa?
Hapana, hapana afande, nakupa tu kwa sababu umepoteza muda wako na usafiri, na simu ipo nikupe, lakini mimi nilikuwa sifahamu kama ya wizi.
Okay. Fanya chapo basi. Kalete simu.
Dosari.
Ati mimi hapo nitakuwa na ngapi? Na 10. Mimi na 17 jamaa. Eti jamaa nilikuwa na ngapi hapa? 17. Sasa hebu andika.
Sasa tena vipi wakati umesema wewe umekuwa Ruafote pale, mimi unanilinda tena uje afande wangu uje unania
Halafu Lameck, hivi unajua mimi nakuvumilia kwenye mambo mangapi?
baridi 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 afande Lucas.
Kuchukulia poa ujue.
Sema hii hapa yenyewe fresh afande wangu yani.
Au sio?
Shoga yangu,
Hebu nishikie hiyo.
nitakuhadithia baadaye.
Wewe chunga.